Hawana hoja kwa sababu kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Kina mama pigeni vigelegele. Na ndio maana mimi nilisema, ndugu makamu mwenyekiti, wewe umefanya kazi tangu na rais wa kwanza, baba wa taifa, na kila tukikaa huwa tunachota busara zako. Umefanya kazi na baba yetu na babu yetu Nyerere, umefanya kazi na Mzee Mwinyi, umefanya kazi na marehemu Mzee Mkapa, umefanya kazi na Mzee JK, na Mungu amekujalia umefanya kazi na Magufuli na unafanya kazi na Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mimi sisiti kusema wanaume wanaweza, lakini mwanamke ameweza zaidi pia. Na hata kipindi cha Rais Magufuli tulizoea wimbo mmoja, tangu uhuru haijawahi kutokea, tangu uhuru haijawahi kutokea. Mimi nilikuwa nikisimama nawaambia, kwa sababu tangu uhuru hii nchi rais hajawahi kupata msaidizi ambaye ni mwanamke. Uongo kweli? Uongo kweli? Maana tunajua hata kwenye vitabu vyetu vitukufu Adamu alikuwa binadamu wa kwanza, alikaa, aliweza peke yake, hakuomba msaidizi, alitoka nani pembeni. Na uone sasa, ndugu makamu mwenyekiti, siku zote shetani alishindwa kufanya Adamu ale ile tunda. Alipokuja Hawa, tunda lililiwa lijaliwa. Hii inaonyesha namna gani sisi Mungu na uwezo tunayo. Kwa hiyo ndio maana nasimamia kauli yangu kuwapongeza waliotangulia kwamba wanaume wanaweza, lakini mwanamke Samia Suluhu Hassan ameweza zaidi. Sasa sijui yanayoendelea kina mama, na hii nataka niwatie hasira, sijui ni mfumo dume unafanya kazi ama ni nini. Hatukuzoea marais kutukana ovyo, lakini sasa wanageuza ajenda. Sasa mimi niwaulize swali nyie UVCCM, baba yako akitukanwa na mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa mama yako, wewe utakubali? Vijana mtakubali? Kwa sababu wao wanaitaka serikali, lakini Watanzania wameamua kutuamini sisi Chama cha Mapinduzi. Wamekosa hoja ya kututoa, wanatutukana, tukubali jamani? Sasa jumuiya zingine endeleeni na ustaarabu. Kina mama pigeni vigelegele, nendeni kitanda kwa kitanda. Wazazi endeleeni kutupa busara na nguvu na dua za kuzidi kupata uimara wa kutetea chama chetu. Vijana msinyamaze. Tundu Lissu wanasema rais mwizi, nyie mnanyamaza kimya, mnamuunga mkono kwamba rais ni mwizi. Kwa nini msitoke mkakanushe? Bahati nzuri mmepata mwenezi ambaye ni mwenyekiti wa vijana mstaafu, na tulivyokuwa pamoja, maana ndugu kama mwenyekiti nimeishi nao vizuri, na sasa hivi wenzao wanapata tabu, hawapati zile kuku tena zile kwenye baraza kuu Dodoma. CCM oye! Wazee tunao, kina mama tunao, tuwajibu kwa hoja, tuwajibu kwa kukanusha, ili kama wanaona wana jazba kaa na hawa walezi wetu, jamani, hili linakera, niende nalo vizuri, vipi kulikanusha na kulijibu. Tusinyamaze kimya, tusisubiri kuwa sisi Green Guard wa kusimama nyuma ya viongozi wetu. Katika kulinda viongozi ni kulinda hadhi na heshima yao pia.